Bei ikifanya manipulation ndo inakuwa ndo movement inatembea kweli. Ni lazima tuelewe jinsi ya kuligawanya soko kwanza. Lazima tujue jinsi ya kuligawanya soko. Kitu kikubwa ni kwamba kwanza huwa tunasema bei ya juu na bei ya chini ya siku. Lazima uwe na uwezo wa kutambua bei ya juu na bei ya chini ya siku, lakini lazima uwe na uwezo pia wa kutambua bei ya juu na bei ya chini ya kila session. Kila session kunakuwa kuna bei ambayo imetrade, bei ya juu ya hiyo asset au currency ambayo unaitrade hiyo pair, na bei ya chini lazima inakuwa, kwa sababu hizi candles zinatuonyesha trading zilizotokea wakati uliopita. Maana yake ni kwamba tutaona bei imeishia wapi katika wakati uliopita. Sasa wakati uliopita tunataka tujue kwamba ndani ya siku nzima bei ya chini kabisa au bei ya juu kabisa ni shilingi ngapi. Alafu tutakapojua kwamba ndani ya siku nzima bei ya juu ni kiasi fulani au bei ya chini ni kiasi fulani, sasa hiyo sehemu ndo tunaenda kuanza kuisubiria manipulation itokee. Sio kwamba unatafuta manipulation kila muda, kila sehemu, kila wakati. Kuna sehemu zake. Kwenye trading view ni rahisi sana kuweza kutafuta hayo maeneo kwa sababu kuna tools ambazo ni rahisi tu zinakuonyesha hayo maeneo. Kwa mfano hapa nataka nigawanye katika siku hii chart yangu kwa sababu nimeweka time frame ya 1 hour. Kumbuka hii time frame inatuonyesha action zilizotokea kwenye candlestick, yani candlestick zimetokea kwa wakati gani, kwa nyakati gani. Mbona ndo kazi ya time frame kwamba unazi display hizi candlestick kwa vipindi gani. Unataka uzi display candlestick kwa dakika tano tano, unataka uzi display candlestick kwa masaa matatu matatu, unataka uzi display candlestick kwa siku moja moja. Ndo time frame. Utachagua time frame unayohitaji ili uweze kuliangalia soko kwa muonekano labda wa siku au muonekano wa mwezi, itategemea na style yako ya kutrade, kama wewe ni scalper au day trader au swing trader. Sasa basi, kutokana na jinsi kama nilivyowaambia hapa kwamba kwenye hii ni rahisi sana, kwa sababu nataka nijue kwamba siku nataka nizione hizi candlestick zikiwa zinanionyesha kwamba jana zimeishia wapi na leo zimeishia wapi, au session iliyopita imeishia wapi na session inayofuata inaishia wapi. Hapo kwenye trading view utaenda kutafuta kuna indicator ambayo inafanya kazi nzuri sana ya kukuonyesha hayo maeneo. Kwanza utawasha, kuna indicator moja inaitwa Asian Range. Hii Asian Range nadhani ni muhimu uwe nayo kwa sababu kwanza hii trading view ni lazima uidownload uwe nayo, ni application tu ambayo inapatikana Play Store au App Store. Lazima uwe nayo kwa sababu ni nzuri kwa kufanya analysis, kwa kufanya uchambuzi kama hivi. Umeona, ijapokuwa MetaTrader 4 pamoja na MetaTrader 5 ni nzuri kwa ku place order. Nadhani hapo nimeeleweka. Unaona hivi vidude kama vimetokea kama viboxi vimepinda pinda hivi vinazifata candlestick. Hizi ndo Asian range. Yani hii indicator inatuonyesha sehemu zote ambazo lilianza soko la Asia. Kwa maana nyingine ni kwamba tunajua kwamba katika siku nzima, sababu soko la forex sisi tuna trade masaa 24 kwa siku katika siku zote tano za wiki. Sasa katika yale masaa 24 ya siku moja, soko halilali, lina trade, linakuwa active, lakini soko linabadilishana session. Nadhani tunaelewa kuhusiana na market session kwamba soko litafungua labda saa 5 kutakuwa kuna session ya London, umeona soko lita trade, litaenda, litakuja, litaungana na New York session saa 9, litaenda litafika sijui saa 12, saa 1 jioni litaungana labda na Sydney session, itaenda Sydney mpaka saa 8 au saa 7 usiku litaungana na Tokyo sijui. Kwa siku moja hakuwezi kuwa kuna masoko mawili ya Tokyo. Soko litakuwa ni moja tu, yataenda masoko mengine yatamaliza, siku itakayofuata litaanza tena Tokyo, siku itakayofuata litaanza tena Tokyo. Ndio maana hii indicator inakuwa muhimu kwa sababu inatuonyesha siku, inatuonyesha siku. Hapo tu utachukua vertical line, utakuja kumaki mwanzoni kabisa mwa hii indicator. Tayari hapo unazigawanyisha siku kutoka huo mstari mmoja hadi mwingine ni siku moja hadi siku nyingine. Hii ni information ya muhimu sana kwa wewe trader, hasa day trader, kwa sababu utajua jana soko limetrade wapi, juzi soko limeishia wapi, alafu tutakuja kujua kwamba tunafanya nini. Kwa hapo kila chumba kimoja ni siku moja. Hapo ni tofauti na kwenye time frame. Time frame haihusiani kabisa na mambo ya siku au kujua siku. Time frame inatuonyesha candlestick tuziangalie kwa vipindi gani. Yaani candlestick kama candlestick moja katika dakika 5, maana yake hiyo candlestick imefungua hadi kufunga kwa dakika 5. Kama time frame ya lisali moja, maana yake candlestick imefungua, imetembea, we buyer na seller wameuziana mpaka lisali moja limefika, ndo candlestick imefunga. Hiyo ndo maana ya time frame na candlestick. Na huwezi kuelewa time frame bila candlestick, na huwezi kuzielewa candlestick bila time frame. Ni vitu ambavyo vinategemeana. Lakini tunapokuja kwamba tunataka tuone Katika hizi candlestick. Siku ya jana ilikuwa soko lili trade wapi hadi wapi, siku ya juzi soko lili trade hadi wapi wapi hadi wapi. Njia rahisi ya kufanya hivyo ni kutumia hii indicator inayofahamika kama Asian range ambayo inatuonyesha session moja, kwa maana kwamba katika siku moja masoko session nne zote zitapitiwa. Umeona, kila session, hakuna session itakayojirudia katika siku moja mpaka kesho yake tena ndo session itaanza, zitaanza tena mzunguko wa session ya kwanza itaanza. Indicator inatuonyesha session ya kwanza kabisa ambayo ndo session ya Asia inapoanzia. Kwa hiyo kila itakapoanzia session ya Asia ni siku nyingine, na hivyo kwa hiyo ukitoka hapa sasa ndo unaweza ukaja ukabadilisha time frame, ukaja kwenye time frame yoyote unayoitaka, tayari hizi line zitakuwa zipo na utakuwa unaelewa siku moja kwenda siku nyingine. Umeona, hiyo ni 1 hour. Sasa tufanye kitu kimoja hapa katika hivi vyumba tukihesabu, hii nimeweka time frame ya 1 hour, lisali moja. Katika kila chumba tunatakiwa tupate candlestick ambazo zitatuonyesha masaa 24, kwa sababu sisi tunaamini katika kila chumba ni siku moja. Siku moja si ina masaa 24, na tupo katika time frame ya 1 hour, kwa maana kwamba candlestick moja inabeba lisali moja. Sasa ili tupate siku moja tunahitaji masaa 24. Tunahesabu candlestick hizi. Tuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 hapo. Kwa hiyo tumeprove kwamba hapa hizi ni siku, kila chumba kimoja ni siku moja. Sasa hii information ni ya muhimu sana kwako wewe, hasa day trader, kwa sababu hata ukiwa unafanya biashara ya kuuza nyanya ni muhimu ukajua kwamba jana debe la nyanya limeuzwa shilingi ngapi, ili wewe ujue leo unapanga vipi. Kwa hiyo kwenye trading hii information inakuwa muhimu zaidi, kwa sababu tukijua jana soko limefungua bei gani, limefungia bei gani, au bei ya juu ya jana na bei ya chini ya jana ilikuwa shilingi ngapi, ni information ya muhimu sana ambayo tunaihitaji. Kwa hiyo tunaweza tukaona sasa hapa tunaanza kumaki, leo ndo tupo hapa, hapa ndo bado soko halijafunga, siku haijaisha, haijakamilika hii. Kwa hiyo hapa tuseme tunarudi jana, tunataka tujue jana bei ya juu ili trade shilingi ngapi na bei ya chini ili trade shilingi ngapi. Tunakuja hapa ngoja nichukue mstari wowote ambao bei ya juu ya jana ili trade hadi hapo na bei ya chini ya jana ili trade ilikuwa hadi hapa. Hii ndio ilikuwa bei ya chini zaidi. Umeona? Na hizi bei kumbuka zinawakilishwa kwa numbers huku, kuna namba ambazo ndo bei husika zilizokuwepo. Kwa hiyo bei ya juu, haya ukirudi juzi tena bei ya chini kabisa ile trade kwa bei ya chini, unaona kabisa kwamba bei ya chini ya juzi ilikuwa ni hapo na bei ya juu juzi ili trade hapo. Na ukirejea hivyo nyuma hivyo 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 na hali kadhalika. Sasa hii information hivi ni kwamba market manipulation tunayoizungumzia sasa, haya ndo maeneo yake ambayo inayofanyika, na hapa ndo tunapotakiwa tuiangalie. Baada ya kuwa litakapofunga soko litakalofungua, ndo unaanza sasa kulistudy. Umeona, ndo tunarejea sasa hapa, tunaassume kwamba tupo hapa bwana, tupo hapa kwa sababu hapa hatuwezi kusubiri mpaka soko lingine litakapofunguka. Tuassume tupo hapa na huku hatujui inakuwaje. Manake tunachotakiwa kuangalia ni kwamba bei ya jana ili trade shilingi ngapi? Bei ya juu ya jana ili trade hapo na bei ya chini ya jana ili trade hadi huku. Kwa hiyo tunajua kabisa okay, jana bei ilikuwa chini sana kiasi kwamba ili trade kwa bei ya chini kabisa, bei ya ambayo ni tunaweza tukasema 0.6597, lakini bei yake ya juu ili trade hapo. Haya, kwa kufanya hivyo manake hapa leo katika siku ya leo tunashumu hii ndio leo tulipo hapa, tunasubiri kuona, kwa sababu market manipulation inafanyikaga mara nyingi session ya London session, session ambayo kunakuwa kuna watu wengi wanao trade. Umeona? Kwa hiyo hapa asubuhi kutakucha, wewe unapiga tu hesabu, soko limefunguliwa kendo ya kwanza, umeona, lisaa la kwanza, lisaa la pili, lisaa la tatu, mpaka itafika saa 4, saa 5 asubuhi. Saa 5 asubuhi pale ndo market manipulation inapofanyika. Yaani hawafanyi manipulation eti kwenye Asia session, hakuna watu ambao watawachukulia hela. Watu wengi wanajoin kwenye market kwenye session ambayo inakuwa ina watu wengi na session ambayo imechangamka, ambayo kwa asubuhi ni London session. Unaona? Kwa hiyo unapiga hesabu London session inapoanza. Pap, London session inapoanza wewe unaanza ku count manipulation mpaka uone manipulation. Kumbuka tayari nyuma huku unajua jana bei imetrade hadi wapi hadi wapi. Si unanielewa vizuri? Kwa maana yake hapa unachokifanya unasubiri kuona, japokuwa hapa haijafanyika manipulation sasa kwa sababu hii ni uptrend, bei imeenda uptrend, lakini nataka nikueleweshe hapo kitu kwa sababu tunachokizungumzia hapa ni manipulation na nataka muelewe concept ambayo ni manipulation. Kwa unaingiza michoro hapo mingine. Unaona? Kwa tayari hapa tuseme Bei imetrade bei ya juu hapa na bei ya chini hapa jana. Leo tupo hapa na tayari session ya London ndio ipo hapa, imefika katika ile eneo hapa, alafu ukaona bei imepanda hadi hapo. Umeona imepanda hadi hapo, kwa maana ya kwamba imeshavuka bei ya jana, bei ya juu ya jana, bei ambayo ilitrade bei ya juu ya jana imeshavuka hapo, alafu imekuja imeanza kuretrace. Inapoanza kuretrace, manake utaona zile signal zote ambazo zinaonyesha retracement, labda bearish engulfing au candlestick nyingine au priceaction yoyote ambayo inaonyesha kwamba downtrend inataka kutokea. Na hapo utakapoona hiyo sign, manake hapo wewe ndio unapotakiwa kujoin trend. Utakapoona hiyo sign, kwa sababu tayari hiyo ndo manipulation sasa, wanakuwa wamemanipulate kwenye bei ya jana, bei ilipoishia, bei ya juu ya jana au bei ya chini ya jana, kwa sababu hapo pia kwenye hizo level kunakuwa kuna rest order, order ambazo zimerest, bei ilo trade bei ya juu ya jana au bei ya ambayo imetrade bei ya chini ya jana. Kumbuka hapa chini watu walibuy wakaweka stop loss huku chini, bei imepanda, na huku juu bei ilivyoanza kushuka watu wameweka stop loss huku juu kwa order za, kwa sababu kuna watu ambao wanaitwa swing trader. Kumbuke yani hii soko lina watu wengi na watu wote wana style zao za kutrade. Kuna scalper ambaye ana trade dakika 0 tu, anaingia labda sekunde 5 6 amepiga faida yake anatoka kwenye market, lakini huwa anatumia lot size kubwa sana kwa sababu anatumia muda mchache sana kwenye soko. Umeona, na anaingia ile mida ambayo kunakuwa watu wapo active. Lakini kuna mtu ambaye day trader anafungua na kufunga position ndani ya siku, ila kuna huyu ambaye anaitwa swing trader. Hapa sasa tunamzungumzia stop loss za swing traders. Swing trader ni wale trader ambao wanaacha position siku 3, wiki, wiki 2, wanaacha tu, wanaendelea kuhold position. Kwa hiyo maana yake hata hapa kuna watu ambao ni swing trader walisell hapa na wamehold position. Kwa hiyo kuna order zao au kuna stop loss zao zipo katika hili eneo. Umeona, na ndio maana katika hili eneo sasa ukiona bei imevuka bei ya juu ya jana au bei ya chini ya jana, hilo eneo ni potential kulitrade. Ni potential kulitrade kwa sababu tayari wanakuwa wameshachukua stop loss za bei za wale swing trader ambao waliacha order zao jana au juzi au siku iliyopita. Lakini hapo hapo kama ninavyowaambia kwamba manipulation inavyokuwa inafanyika, hautakiwi kukremisha, yani usikalili, yani unatakiwa usikalili hata siku moja, kwa sababu unaweza kuona hapa bei ilichokifanya, imefanya manipulation hiyo hiyo kama ninayowaambia hapa, imeenda hadi huku, alafu imerudi tena hadi katika hii level hapa. Umeona, alafu imekuja tena imefanya manipulation ya pili tena, imekuja hadi hapa, alafu imerudi tena hadi hapo, alafu ndio imekuja ime move zake, imeshoot kuelekea juu. Unaona hizi zote ni manipulation, na manipulation sio kwamba inatokea mara moja, ndio maana nakwambia usikremishe. Manipulation inaweza ikatokea mara mbili, hata mara tatu, hata mara nne sometimes. Bei ikawatoa watu, watu wakajoin kwenye trade, alafu tena ikaja tena ikarudi tena ikawatoa tena watu, watu wakajoin tena, ikaja ikawatoa watu. Kwa hiyo na hiyo ndo maana tunasema kwamba unapokuwa trader lazima uhakikishe kwamba una survive, yani unakuwepo kwenye market kwa muda mrefu. Na ili uwe kwenye market kwa muda mrefu lazima uwe na capital, sio tu dola 10, uwe na capital itakayo kuruhusu kukaa kwenye market kwa muda mrefu, kwa sababu sometimes hizi sign zinaweza zikatokea, inaweza ikatokea kama hivi, imetokea setup, umeingia kabisa kwenye trade na unaona kabisa tayari manipulation imeshatokea, lakini ukiingia kwenye trade au mabenki wanajua kabisa na wanajua kabisa kwamba kuna watu ambao ni smart ambao wataingia kwenye trade baada ya kuona tumeshafanya manipulation. Kwa hiyo wanafanya manipulation ya pili tena, wanakuja wanawatoa tena nyinyi ambao mnajiona mko smart. Kwa kama hapo una dola 10 si dola 20, unajikuta tayari ukitolewa mara mbili mara tatu haupo. Sio, unanielewa vizuri? Lakini kinachotakiwa ni kwamba uwe una uwezo wa kusurvive kwenye market, na ndio maana watu wengi wanakusisitiza kwamba uwe na discipline kwenye lot size, kwa sababu pia ukitumia lot size kubwa hapo ujue trade mbili tu tayari hauna capital, umeshamalizwa. Ukiwa unatumia ile lot size kubwa yani sio kubwa tuseme, ambayo haiendani na capital yako, kwa sababu kama wewe una dola 5,000 hauwezi kusema eti kwamba utumie lot size ya 0.01. Hiyo inakuwa ni lot size ndogo sana. Hiyo ni lot size ya mtu ambaye mwenye dola 100 kushuka chini ndo atatumia lot size ya 0.01, na hapo atakuwa anafanya timing, atakapoona soko linaenda upande wake anaongeza zile lot size. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hili soko ukijua bei ya juu ya jana na bei ya chini ya jana itakusaidia wewe kuona sehemu ambazo manipulation inapofanyika, kwa sababu hawa watu wanapenda kufanya manipulation kwenye bei ya juu ya jana na bei ya chini ya jana. Na jinsi ya kuijua bei ya juu ya jana na bei ya chini ya jana ndo kama namna hiyo utaitumia hii tool ambayo nimekwambia hapo inaitwa Asian Range. Hii tool inapatikana kwenye hii hapa Trading View. Utawasha, itakuonyesha hizi session zote, utaweka hizi line zako vertical line, tayari utakuwa unaidefine siku katika vyumba vyako.
Unajua jana juzi, utajua, na hii itakusaidia sana. Na hii inaenda hadi kwenye wiki, bei ya wiki iliyopita, muona mfumo ni huu huu. Unaangalia unajua, kwa sababu pia hivyo vitu vyote, bei ikifika bei ya ilipo trade bei ya wiki nzima, kama bei ya wiki nzima ilishuka hadi ikafika 1300, alafu ukaona wiki moja imepita, wiki iliyofuata hii bei imepanda imepanda, lakini imerudi tena imeshuka, imefika hadi 1300 ile ile ambayo ilipoishia wiki iliyopita. Maana hilo ni eneo potential, kwa sababu bei itareact kurudi juu. Kwa sababu kumbuka hapo ilipoanzia 1300 ndio ilipopanda kupanda juu. Maana ikirudi tena hadi kufika 1300, basi kuna buyer wataingia tena, kama ambavyo tulisoma kwenye order block, tunaelewa jinsi inavyokuwa. Umeona? Lakini hii manipulation ni kwamba usikalili kwamba inatokea mara moja, inatokea yani hakuna anayejua inatokea mara ngapi, kwa sababu hawa watu wanafuata hela, hawa mabenki wanafuata hela, wanachokitaka ni hela. Kwa hiyo watajitahidi kadri inavyowezekana kuhakikisha wanaipush bei kuelekea ule upande ambao watakutana na stop loss nyingi, watakutana na stop loss nyingi. Wewe kama trader, kazi yako ni kuhakikisha kwamba unaingia, unajoin kwenye trend baada ya manipulation, baada ya watu fulani kuwa wameshatolewa kwenye trade. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yako kubwa ambayo unatakiwa kuifanya, lakini pia haina guarantee ya 100% kwamba watu watakapokuwa wametolewa kwenye trade mara ya kwanza, manake manipulation imefanyika mara ya kwanza na wewe ukajoin kwenye hiyo trend, haina guarantee kwamba ndo utakuwa umefanikiwa. Inaweza ikafanyika manipulation ya pili na ya tatu. Kinachotakiwa wewe ni kuhakikisha kwamba unakuwa unafanya risk management, kwa maana kwamba una apply stop loss ndogo kiasi kwamba hata ukitolewa mara tano bado unakuwa una uwezo wa kuliattack soko. Lakini pia ukiachana na kuapply stop loss ndogo, unahakikisha kwamba unakuwa una capital ambayo itakayokuruhusu wewe kusustain kwenye market na unatumia reasonable stop loss, kwa sababu unaweza ukatolewa hata mara tatu, lakini mara tatu zote kila unapotolewa labda unatolewa na hasara ya dola 5, dola 5, mara tatu labda au mara nne ukapata hasara ya dola 20. Lakini mara ya tano soko linakuja linakubali sasa, linaenda ndio linakuwa movement yake, ilishafanya manipulation tayari, ilishashiba, ilishapata mafuta, linaelekea sasa uelekeo wake sahihi. Hapo sasa wewe ndo unajikuta unafanya compensation ya zile dola 20 zote ambazo ulizozipoteza hapo, kwa sababu utapata trend itakuwa ndefu na utahakikisha una siku zote unapokuwa una win lazima uwe una add kwenye hizo position. Yaani kama umebuy afu bei imepanda uelekeo wako labda pips 50, unaongeza order nyingine ya kubuy kwa sababu unatakiwa uwe una add kwenye zile position. Umeona? Lakini usije ukawa umeingia kwenye hasara afu uka add position, hilo ni kosa. Ukiwa kwenye hasara unatakiwa uwahi kukata loss, ila ukiwa kwenye faida ndio unatakiwa uongeze order. Sio kama na make sense hapo, lakini najua mtakuwa mnanielewa. Ngoja tuende tena. Na okay, kabla hatujaenda kuangalia mifano zaidi, kuna kitu kingine pia tukiachana na hizi habari za siku hapa, kuna kitu kingine, manipulation pia huwa inafanyika kwenye session. Session kwenye siku, kwa sababu tuna session zile nne. Kwa hiyo kila session huwa inapitiwa, wanaangalia hao mabenki kwamba session ya London bei ya juu ilikuwa shilingi ngapi na bei ya chini shilingi ngapi. Session labda ya New York unakuta wana set manipulation. Umeona, au session ya New York bei ilikuwa shilingi ngapi? Umeona, hasa hasa manipulation inafanyika kwenye London. Kwa hiyo wanachokiangalia ni soko ambalo lililotoka kabla ya London session. Umeona? Kwa hiyo ili soko la Sydney au Tokyo mara nyingi huwa wanaliangalia. Sasa hii ni rahisi sana kujua session, ni rahisi mno kwa sababu unatumia indicator pekee. Kuna indicator ambayo inafahamika kama market session. Market session by Leviathan. Zipo nyingi market session, kuna indicator, kumbuka hizi indicator zinatengenezwa na wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo zipo nyingi, lakini hii inayofanya kazi hasa kiufasaha nayotumia mimi ni market session by Leviathan, ambayo ukiibonyeza inakuletea sasa session zote. Hii indicator unaenda kwenye indicator, unawasha indicator inaitwa market session by Leviathan. Unaibonyeza hiyo hapo. Hizo hapo ndo market session hizo, hiyo michoro iliyotokea hiyo ndo session zote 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 zipo hapo. Unaweza kuona zinaonekana. Ningekuwa sijafuta ile michoro ya siku tungekuwa tungeziona sasa session zote zikiwa katika siku moja. Lakini ngoja niwashe na hii indicator hapa kama itakubali, kwa sababu inataka uwashe indicator moja tu. Watu weke ambao ndo tunasema kwamba ndo siku moja inapoanzia hadi siku nyingine. Katika siku moja tutaziona, lazima tuzione session zote nne ambazo tunazozifahamu. Hiyo siku moja, hapa siku nyingine, hapo siku nyingine, na session zote hizo hapa. Tuna Tokyo, tuna London hii hapo. Sio kama mnaziona, ngoja ni zoom kwa karibu. Katika siku moja tuna session ya Tokyo, tuna session ya London, tuna session ya New York. Tuna session nyingine hapa ya Sydney, ngoja niiwashe. Nadhani nitakuwa nimeizima.
Hii indicator unaweza ukaenda kwenye settings zake ukawasha indicator unayotaka iwake ionekane na ukazima indicator ambayo hutaki ionekane hapo. Inategemea na matumizi yako na jinsi unachotaka. Kwa hiyo hii Sydney ngoja niiwashe hapo, napiga okay na moja kwa moja hapo tutaipata hii hapa Sydney. Na Sydney ndo inayoanza kabisa, ndo session inayoanza kabisa. Unaona, kwa tuna session ya Sydney ndani ya siku moja. Itaanza Sydney, itakuja Tokyo, japokuwa yata overlap, yatagusana kuna wakati kwa sababu huwa yanaingiliana kidogo. Litakuja tena London, litakuja New York, umeona? Haya, litakuja tena siku inayofuata litakuja Sydney, litakuja Tokyo, litakuja London, litakuja New York, hivyo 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 hivyo. Katika siku moja tuna session zote hizi. Sasa katika hizi session, tukiachana na hizi siku, katika hizi session pia kuna manipulation ambayo huwa inafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Ni lazima uwe unajua session iliyopita, na hasa hasa hii session ya Sydney pamoja na Tokyo, kwa sababu hizi session za Sydney na Tokyo ni watu wachache wanaozitrade. Kwa hiyo mara nyingi bei huwa ina range katika hizi session za Tokyo na Sydney. Mara nyingi bei huwa inakuwa inatembea katika ranging. Lakini bei ikifika London, hapa ndo majority, yani watu kibao wanaingia kwenye trading. Kwa kama wana buy wengi bei itapanda, kama wana sell wengi bei itashuka. Na ndio maana ukiangalia hata wewe mwenyewe fanya uchambuzi wako baadaye, nenda kwenye hii indicator iwasha, afu katika London na New York utaona ndo sehemu ambazo bei imechangamka kote. Ukiangalia katika London na New York ndo mara nyingi bei inakuwa imechangamka, labda unless kuwe kuna news au vitu vingine kama hivyo. Lakini Tokyo, Sydney mara nyingi bei inakuwa ipo katika range. Kwa sababu nini? Watu wanakuwa ni wachache wanao participate kwenye trading. Kwa kutokana na volume ya watu wachache, basi mara nyingi bei, na hapo ndo unapotakiwa pia kuzielewa tabia za bei. Yaani session, I mean session, kwenye session ya Sydney pamoja na Tokyo mara nyingi soko linakuwa lina range. Mara nyingi kwenye Sydney, lakini hii sio sheria. Yaani usije ukaklemisha kwa sababu haya masoko ni unique. Yaani wakati wote linaweza likafanya chochote kile kulingana na usikariri, lakini tunasema kwa asilimia kubwa kwamba session ya Sydney na Tokyo soko huwa linakuwa lina range, lakini haimaanishi kwamba soko haliwezi kutrend. Na mara nyingi katika London na New York soko huwa lina trend, lakini haimaanishi kwamba soko haliwezi kurange katika hizo session. Kuna wakati huwa lina range, hauklemishi. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuelewa na kujua jinsi vitu vinavyofanya kazi, na mwisho wa siku unatakiwa kusoma priceaction na kuona nini kinachotokea kwa wakati husika ambao unafanya analysis. Unaona? Kwa hiyo sasa hivyo ukijua hichi kitu. Kwa mfano hapa hii scenario hapa naomba niizungumzie kidogo hii ili tuelewe hii manipulation jinsi inapokuwa inafanyika. Sydney ndio hii ambayo tumesema ndo siku inapokuwa inaanza hapo. Haya. Sasa market manipulation, unaona hii ili soko lilipo range, bei yake ya juu ni hapa, ya tuweke kama alama. Bei yake ya juu ni hapo. Hapo naizungumzia session ya Sydney na Tokyo. Session ya Sydney na Tokyo tu, bei yake ya juu ni hapo ilipo trade katika hii siku. Alafu bei yake ya chini ni hii hapa iliyo trade katika hii siku. Sasa hichi kilichofanyika hapa ndo manipulation yenyewe exactly kabisa. Umeona katika session hii hapa ya London ilivyoanza, bei unaona imepanda. Ngoja uone hapo. Session ya London hii bei imejifanya kama inafanyaje, imepanda hiyo, imepanda hadi juu. Alafu imekuja imedrop, imekuja hadi hapa chini tena. Unaweza kuona hii shadow hapa. Unaona hii shadow maana yake bei ishafika hadi hapa hii level. Alafu ndo buyer wakaingia wakaipandisha hapo. Sasa hichi kitu unaona imepanda hadi hapo. Maana yake hapo watu wanadanganywa kwamba bei inapanda hapo. Hapo walipokuwa wanaipandisha, na maana yake ni kwamba wamevunja hii level ambayo soko la Sydney lilitrade hadi bei yake ya juu. Wameipita hii, ambayo ndo tunasema kwa maana kwa jina lingine manipulation. Umeona? Lakini hii manipulation maana yake wanaweka mitaji mikubwa, wanaweka order za kubuy, wanaweka pressure kwenye kupandisha bei, bei inapanda. Lakini wanao join hii trend kupandisha bei zaidi ni sisi retail trader ambao ndo tunakuwa tumetengenezewa mtego na tunaingia kwenye mtego. Tukishaona hivi bei imeshavuka bei ya juu iliyo trade kwenye soko la Sydney na Tokyo, basi tunajua kwamba bei tayari ni trending, bei inaendelea inaanza kutrend kwa sababu imeshavunja hizi level. Unaona, lakini kumbe ni mtego tunakuwa tumetegewa. Kwa hiyo tutajoin njiani humu. Sisi tutakuwa tunajoin humu njiani. Tunaweka stop loss zetu chini huku. Tunajoin kwa maana kwamba tuna buy kwa sababu tunaona momentum ya buyer, tunaona candlestick za buyer za bullish zinapanda. Likishavunja level tofauti tofauti kama juu au chini ndo tunaanza kulijoin. Kwa majority watakuwa wana join humu, labda hii candle kubwa hii hapa wataingia watu wengi kwa sababu hapa tayari ni kama confirmation kwamba momentum ni ya bullish, buyer ni wengi sana hapa. Tayari mtu unaona una confidence kwamba buyer wengi sokoni. Unaona imekuja hapo kama candle ndogo hii, seller wamepambana, buyer wamepambana, imekuja hiyo. Unaona sasa hapa wanaopush hawa ndio retail trader ambao tayari hapa Huu mtego ukishasetiwa, huyu ameweka mtaji wake hapa tu, mabenki hao wanaipush hadi hapa bei, wanamwachia retail trader hapa, ndo anajitahidi hadi hapo, alafu wenyewe sasa hapo wanakuja wanaweka sa mtaji mkubwa, wanashuka. Unaona hii candle ilivyokuwa kubwa hii, huyu sio retail trader. Hii candle kubwa na ni candle moja, manake ndani ya dakika 30, kama ambavyo tunafahamu kwamba kila candlestick moja inamaanisha time frame husika, na hapa nipo kwenye time frame ya dakika 30. Kwa hiyo kila candle moja hapa imechukua dakika 30 kujitengeneza. Sasa angalia hizi candle zote nyingine ndogo ndogo. Kwa nini hizi candle ndogo ndogo? Na London session imeanzia hapa, imeanzia huku, watu walikuwa wengi huku, lakini kwa nini hizi candle ni ndogo ndogo? Maana yake watu ni wachache, watu ni wachache. Lakini hili candle hili, unaona hii na hii candle ilifika hadi huku chini. Maanake hii sio nguvu ya kawaida, hawa ndo hao watu sasa. Hii ndo manipulation yenyewe. Yaani baada ya kuseti mtego hapa wanakuja wanaweka, yani huu ndo uthibitisho kwamba wameweka mtaji mkubwa na wameweka position za kusell na wanaishusha bei, kwa sababu hii ndo nguvu yao. Yaani retail trader hawezi kuweka mtaji, hawezi kuweka order za kusell akapush bei candle kubwa kama hivi ikajitengeneza ya bearish. Ni ngumu. Ni candle ambayo au mabenki pamoja na hao smart trader ndo wana uwezo wa kuitengeneza kutokana na mitaji yao mikubwa. Kwa hapa tayari unaona kabisa kwamba wameingia sasa hapo, wamefanya manipulation na ni ndani ya dakika 30 tu. Lakini hizi dakika 30 nyingine vikendo vimefunga vidogo vidogo tu, lakini hii dakika 30 hii candle amekuja hadi katika hii level, amewastop watu kibao hapo, alafu ameendelea kusell. Maana yake ni kwamba hawa watu waliokuwa wamebuy, watu waliokuwa wamebuy hapa, baada ya yeye kuwadanganya kwamba tunapanda hapa katika hizi level, walikuwa wanabuy, wanatarajia bei pande juu, stop loss wanaziweka huku chini, lazima zifuate hizi stop loss. Sometimes anazifuata moja kwa moja na yeye anakuwa na drop chini moja kwa moja, na ndio kitu kinachotokea hapo. Na ndo hii maana lazima uelewe hizi session na bei ya juu ya session na bei ya chini ya session, kwa sababu itakusaidia wewe itakapoanza London session lazima itafanyika manipulation kwanza, na manipulation ni ule uelekeo ambao bei itaenda mara ya kwanza kabisa inapoanza soko la London. Hiyo ni kutokana na uzoefu umeona, lakini usikremishe kama ninavyorudia kukwambia, hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvielewe. Itakapoanza tu soko la London session, wewe angalia katika bei ilipoishia katika masoko yaliyopita Tokyo na Sydney. Ni soko la Tokyo tu na Sydney. Usiangalie nyuma zaidi ya hapo. Ukishaangalia hayo masoko bei ilipoishia, ukiona imevukwa bei fulani, subiri, usiwe na haraka ya kuingia. Na ndio maana kitu kingine ambacho waga tunasisitizwa ni kutokuwa na haraka. Tunatakiwa tuwe patient kwenye haya masoko, kwa sababu ukiwa na haraka ujue utanasa kwenye mitego ya hawa mabenki, na mitego yao ni mikubwa na inatamanisha, kwa sababu yani wanaseti kabisa trap kabisa, kwa sababu wewe kama vile ukiona labda ukiona bullish engulfing unajua kabisa hapa buyer wamewa engulf seller, na wenyewe wanakuwekea bullish engulfing, wanaiweka kutokana na hela, yani wana sell kidogo, wana buy sana, tayari bullish engulfing hiyo. Kwa hiyo ukiona unajua buyer wamewazidi seller, unaingia kwenye trade, afu wenyewe wanafanya reversal. Sasa trap kama za namna hiyo zinatengenezwa na hawa smart trader ili kukuweka wewe kwenye hasara, na unatakiwa uzigundue, na njia mojawapo ya kuweza kuzigundua ni kuhakikisha kwamba unakuwa na uvumilivu kwenye haya masoko. Usiwe na haraka, umeona, na usiwe na utrade kwa setup, na kama hujapata setup sio lazima kutrade. Yaani usione kwamba eti kila siku ni siku ya kutrade. Kuna siku nyingine utakosa setup na hauto trade. Usitrade kwa sababu unatakiwa utrade, no. Hata hawa tunaosema kama ni day trader, sio kwamba anakuwa kila siku ana trade. Siku usipopata setup au trade, na setup sasa inategemea mtu na mtu. Kuna mtu mwingine ana setup nyingi sana, kuna mtu mwingine ana setup chache ambazo anazitumia na kuziamini. Umeona? Kwa hiyo yule mtu mwenye setup nyingi atakuwa na option nyingi ya kutafuta masoko tofauti tofauti. Lakini mtu mwenye setup chache maana yake atakuwa na option ndogo. Lakini pia kuna watu ambao wana trade pair chache wameweka limit, which is good. Unatakiwa utrade pair chache, hautakiwi kucomplicate mambo. Lakini katika pair zako chache usipopata setup,